Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi almab'uthu rahmatan lilalamin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Kishki TV, tunaingia katika hadithi ya 18 katika darasa letu la ARBAUNA ANNAWAWI. Leo tukae pamoja tuisome hadithi ya 18. Qala an-Nawawi rahimahullah, alhadithu athaminu ashara. Akhraja al-Imam at-Tirmidhi fi sunanihi an Abi Dharr Jundub ibn Junada wa Abi Abdurrahman Muadh ibn Jabal radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, qala sallallahu alayhi wasallam, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun wa fi ba'dhi an-nusakh hasanun sahih. Anayesimulia hadithi hii kwa siku ya leo ni sahaba huyu anaitwa Jundub, ambayo ni Abi Dharri. Abu Dharri ni nani? Hadithi hii inasimuliwa na masahaba wawili. Sahaba wa kwanza ni huyo Abu Dharri na sahaba wa pili ni Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhuma. Sahaba huyu Muadh ni sahaba ambaye ana historia kubwa katika Uislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa jukumu kubwa sana kwa ajili ya kazi ya dawa. Sasa huyu ni sahaba anaitwa nani? Jundub ibn Junada Abu Dharr ibn Sufyan ibn Ubaid min Bani Ghifar min Bani Kinana ibn Khuzaima, sahabiyun qadimul Islam. Huyu anaitwa Jundub, jina lake ni mtoto wa Junada. Kunya yake Jundub ni Abu Dharri, na Abu Dharri Jundub ni mtoto wa Junada, Junada ni mtoto wa Sufyan, na Sufyan ni mtoto wa Ubaidi. Sisi tunasema Abedi, lakini ni Ubaid. Min Bani Ghifar, kutoka katika tumbo la Bani Ghifar, min Kinana ibn Khuzaima. Qadimul Islam. Huyu Abu Dharri katika masahaba waliosilimu mwanzo sana Makka, katika masahaba waliosilimu Makka mwanzo. Ruwiya anhu annahu qal, masahaba wenzake wamepata kumsikia Abu Dharri akijisema na mwenyewe kujieleza, anasema ana khamisul Islam, mimi nilikuwa watano kusilimu, nilikuwa watano kusilimu. Wanasema wanachuoni wa tarajumu sahaba, yudrabu bihi almathalu fi sidqi, anatolewa mfano katika ukweli. Ni sahaba ambaye pamoja na masahaba wenzake alikuwa ni mkweli. Wa huwa awwal man hayya rasulullah, ndio sahaba wa kwanza kumwamkua Mtume, kumsalimia Mtume bitahiyati lislam, kumwambia assalamu alaikum wa rahmatullah. Sahaba huyu tuufia birabdha, amefia katika eneo la Rabdha nje ya Madina mwaka 32. Ana hadithi 281. Mwaka huu 32 ndio mwaka huo huo aliofariki Abdullah ibn Mas'ud ibn Habib al-Hudhali al-Makki radhiyallahu anhu. Sasa hadithi hii ya 18 ina masahaba wawili, ambaye sahaba wa pili ni nani? Ni Muadh ibn Jabal al-Ansari al-Khazraji Abu Abdurrahman huyu ni imam anaitwa Muadh mtoto wa Jabal Al-Ansari Al-Khazraji, kunia yake ni Abu Abdurrahman, al-Imamu al-Muqaddam fi ilmi al-halali wal-haram bi shahadati Rasulillah, ndio imamu ambaye aliyekuwa anatangulizwa na masahaba wote katika fani ya kujua hii ni halali na hii ni haramu, ni Muadh ibn Jabal, kwa sababu mtume mwenyewe alimkabidhi shahada. Idh qal, Mtume alisema wakati wa uhai wake mbele ya masahaba, a'lamu ummati bil halali wal haram, mjuzi, mtambuzi, fundi, mtaalamu anayejua halali na haramu katika umati wangu ni nani? Ni Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Kana shaban jamilan, kwa kijana mzuri sana. Wa min afdali shababi al-ansar, katika moja ya vijana wa Kiansari waliokuwa wema. Hilman wa sakhaan wa hayaa, alikuwa mpole na alikuwa mkarimu na alikuwa na haya sana. Aslama wa umruhu 18 sana. Muadh ibn Jabal ameingia na kutoa shahada katika Uislamu ana umri wa miaka 18, bado mtoto mdogo sana. Wa shahida al-aqabata wa Badran, ameshuhudia mkataba wa Aqaba na vita ya Badr tokea mwaka wa pili tarehe 18 mwezi wa Ramadhan katika mji wa Badr, kilomita 155. Wabaathahu rasul wali ala al-Yaman, Mtume alimtuma Yaman kwenda kusimamia mambo ya dini. Tuufia fi Ri'an shababi, amefia katika ujana wake mashaallah, mujahidan mwaka 800, samani mwaka wa 18. Bitaun Amwas, amefariki kutokana na ugonjwa wa tauni Amwas. Wa umruhu 34 sana, alikuwa na umri wa miaka 34, alikufa kutokana na ugonjwa wa taun. Ruwiya lahu an rasulillah, waliosoma hadithi kutoka kwake ambazo na yeye amesoma kwa mtume ni hadithi 157 radhiyallahu anhu. Hawa ndio Muadh. Sasa ndio maana hapa Imamu Nawawi akasema hivi, akasema an Abi Dharri Jundub ibn Junada, imesimuliwa hadithi kutoka na huyu Abu Dharri Jundub ibn Junada na huyu Abu Abdurrahman Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhuma an rasulillah, wote wanasimulia hadithi kutoka kwa mtume. Qal, mtume walimsikia mtume anasema hivi, ittaqillaha, ewe Muislam, muogope Allah kwa kuyaacha aliyoyakataza na kuyafanya aliyoyaamrisha, haithu ma kunta, popote utakapokuwa, hata kama hujaonwa na watu, watu hawakuoni, ujue Allah anakuona. Watu wanakuona, Allah anakuona kuliko watu wanavyokuona. Maanake watu watakuona we mtu mwema, cha Mungu, unavaa kanzu, kanzu kila wakati, unaonekana unatembea kama sahaba, uso wake wa kisahaba sahaba, lakini Mungu anajua kwamba huyu nafsi yake ni mbaya, si mtu mwema kama hivyo anavyoonekana madhahir. Maanake watu wengine wanaonekana wanafanya mambo mema, lakini hawana wema wote. Sasa Mtume anasema ittaqillaha, muogope Allah wewe Muislamu, haithu ma kunta, popote utakapokuwa, popote pale utakapokuwa, popote pale, yani watu wanakuona hawakuoni, muogope Allah. Watu wanakuona hawakuoni, umekuta simu imesahaulika msikitini na wewe ndio unatawadha kule peke yako, ichukue kaikabidhi kwa uongozi wa msikiti. Ama umeikuta simu chooni, ama umekuta mkoba wa mtu umeachwa kule, ni uchukue, nenda kaukabidhi pale. Na sio kabisa kabla ya kuukabidhi unachukua vitu mle ndani, hapana, utakuwa umefanya kosa. Allah anasema, Mtume anasema ittaqillaha, muogope Allah, haithu ma kunta. Yani ni dharfu hii, ni wanasema watu wa lugha wanasema ni dharfu makan, ay fi ayi makani kunta, fi ayi makani kunta, popote pale utakapokuwa muogope Allah. Mtume akasema Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ulifuatie utakapofanya jambo ovu lifuatilie na jambo, liwekee jambo jema, lile jema linakwenda kufuta lile jambo baya. Wa khaliqin nasa, changanyika na watu. Wa khaliqin nasa, ishi na watu. Bikhuluqin hasanin, kwa tabia njema. Changanyika na watu kwa tabia njema. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan wa fi ba'dhi an-nusakh hasanun sahih. Hapa tunapata fundisho gani? Kwamba Muislamu, kwa mfano mwezi wa Ramadhani upo chumbani peke yako. Chukua kwa mfano kwa wale vijana ambao hawajaoa au binti hajaolewa, upo chumbani peke yako, juisi ipo pale iliyobakia, chakula kipo pale, na ukila mle ndani hakuna atakayejua, wanadamu wote hawatajua kwamba umekula, lakini Allah anakuona kwamba umekula. Sasa unaacha kula kile chakula wakati uwezo na mazingira unayo, unamuogopa Allah kwa sababu amekataza na anakuona. Ittaqillaha haithuma kunta, mwogope Mwenyezi Mungu popote pale utakapokuwa, popote pale utakapokuwa. Sio mpaka utakapokuwa mbele ya watu ndio uonyeshe uchamungu wako, uonyeshe kiki zako. Hapana. Haithuma kunta, fi ayi makanin kunta, popote utakapokuwa, sawa sawa ni alania au si alania. Sasa Shekhe rahimahullah akasema, Mtume akaongeza maana akasema, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, utakapofanya jambo baya basi lifatishie jambo jema, hili jema litakwenda kufuta lile baya. Wa khaliqin nas, ish ma'a nas, ikhtalit ma'a nas, ijtama ma'a nas, ijlis ma'a nas, ishi na watu, changanyika na watu, kaa na watu, bikhuluqin hasanin, kwa tabia njema, uwe na tabia njema. Sheikh Uthaymeen akasema ittaqillaha, mwogope Mwenyezi Mungu. Ittaqi wiqayata min adhabillah, mwogope Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu ya Allah, ndio maana yake. Wadhalika bifi'li awamirihi wajtinabi, yani unafanya amri zake na unajiepusha yale makatazo yake. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Sasa hapa Sheikh Uthaymeen akasema hivi, anayafasiri maneno ya Mtume, haithu ma kunta, ay haithu dharfu makan, akasema ittaqillaha, yani ittakhidh wiqayata min adhabillah, mwogope Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu ya Allah. Hapa akasema haithu ma kunta, ay fi ayi makanin kunta, popote utakapokuwa, sawaun fil alania, upo mbele ya watu, ittaqillah, mwogope Allah, au fi sirri, uko peke yako, ittaqillah, mwogope Allah. Wa sawau fil bait, upo nyumbani peke yako, ittaqillah, mwogope Allah. Wa fi suq, upo mbele ya watu, katika mikusanyiko ya watu, ittaqillah. Wa sawau indaka unasun, sawasawa uko na watu, au laysa indaka unasun, huna watu, ittaqillah. Unatakiwa muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, jambo utakapofanya jambo baya, basi jambo jema linakwenda kufuta. Maana yake ni kwamba ulete toba. Shekhe akasema atbi' ni fi'lu al-amri wa sayyi'a ni maf'ulun awwal wal hasana maf'ulu thani. Kwa ina maana hapa kuna sayyi'a ni maf'ulu al-awwal, Sawa, ndicho kitendo ambacho ulichokifanya kwanza, alafu kinachofuatia cha pili ni maf'ulu thani, tamhuha. Sawa, ina maana kwamba hapa Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba matendo mema yanakwenda kufuta matendo mabaya. Sheikh Uthaymeen akatafsiri yeye kama yeye akasema, wal maana, maana yake nini? Ni hivi: idha fa'alta sayyi'atan fa'atbi'ha bihasana, ukifanya jambo baya, umefanya dhambi, basi ile dhambi uliyofanya lete toba kwa Allah kwa kufanya jema, unafanya jambo jema. Lianna, kwa nini? Fahadhihi alhasanatu tamhu sayyi'ata, hili jema linakwenda kufuta jambo baya. Sasa Sheikh anasema wakhtalafa alulamau rahimahumullah halil muradu bilhasanati allati tattabi'i sayyi'a hiya at-tauba kaannahu qal idha asa'ta fatub au almuradu alumum. Wanachuoni wanasema kinachokusudiwa katika hasana hapa ambayo utafuatisha na jambo jema ni kuleta toba, au kinachokusudiwa hapa idha asata, kwamba idha asata, utakapokosea, fatub, tubu, awil murad alumum, au kinachokusudia hapa hukumu yake ni am. Sheikh akasema as-sawab, kauli sawab hapa athani anna alhasanata tamhu sayyi'a, kwamba hakika jambo jema au mambo mema yanafuta mambo mabaya. Wa in lam takun tauba, hata kama sio toba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Hud aya 114, wa aqimis salata tarfai nahari wa zulafan minal layl innal hasanati yudhhibna sayyiat. Wa aqimis salata, simamisheni swala, yani swalini, tarfai nahari wa zulafan minal layl, kipindi cha mchana na inapokaribia usiku. Innal hasanati, hakika mema yanayofanywa na huyo aliyofanya dhambi, yudhhibna sayiati, yanaondoa maovu. Walamma saala an-nabiy ar-rajul, na kuna mtu mmoja alimuuliza Mtume, qal, kuna mtu mmoja alimuuliza Mtume akamwambia, innahu asaba min imra'atin yusib ma yusibu ar-rajul min imra'ati illa zina. Kuna mtu mmoja alimuuliza Mtume akamwambia, ya Rasulullah, innahu asaba min imra'atin, yeye alifanya jambo kwa mwanamke, ma yusibu rajul min imraatihi, kama vile mwanamume anavyofanya na mkewe, illa zina, hakuzini, lakini amefanya jambo ambalo anapokuwa na mkewe analifanya. Anamuuliza Mtume, wakana qad salla maahum, yule bwana alipokuwa anauliza lile swali alikuwa ameshaswali pamoja na Mtume swala alfajiri. Faqala, Mtume akamuuliza, asallaita maana salata alfajiri, kwani umeswali na sisi sala alfajiri leo? Qala, yule bwana akasema naam, ndio. Fatala alayhi hadhihi alaya inna alhasanati yudhhibna sayiat, hakika mambo mema yanaondoa mambo mabaya. Wa hadha, hadithi au aya hii yadullu, inathibitisha ala anna alhasanat, kwamba hakika ya mema, anna alhasanata, kwamba hakika ya jema, tamhu sayiata, nalifuta jambo baya. Wa in lam takun hiya tauba, hata kama sio toba. Maana yake ni kwamba sio lazima ulete toba. Wa atbi'i sayiata alhasanata tamhuha fabayyana an-natijata wa hiya annaha tamhuha. Mtume alibainisha kwamba ukifanya jambo jema matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba unakwenda kufuta jambo baya. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, amilin nasa bikhuluqin hasan, ishi na watu, ishi na watu, changanyika na watu, ingiliana na watu kwa tabia nzuri. Wal khuluqu, khuluqu ni nini? Hiya sifatu lbatina fi linsan. Khuluq, tabia. Tabia ni sifa ambayo inayokuwa ndani ya mwanadamu. Wal khalqu, khalqu sifatu dhahira, ni sifa inaonekana. Wal maana amili nnasa bil akhlaqi lhasana bilqauli wal bilfi'l, ishi na watu kwa tabia njema, kwa maneno na kwa vitendo. Fama huwa alhaqu lhasan? Haqu lhasan hapa ni nini?
Sheikh Uthaymeen rahimahullah anauliza, fama huwa alhaqu alhasan, haqu alhasan ni nini? Akasema qala ba'dhum, baadhi ya wanachuoni wanasema alkhuluqu alhasan, khuluqu alhasan ni nini? Kafu aladha, kafu aladha ni kuyaacha mabaya, wa badhlu nada, na kufanya ukarimu, wasabru ala aladha, na kuyavumilia mambo ambayo yanayokukera, ala adha alghairi, yani wavumilie wengine, walwajhu talqu, na uwe ni uso ambao uliokunjuka. Sio unatembea barabarani unakutana na Waislamu wenzako unakuwa kama umekunywa juisi ya ndimu, kama vile juisi ya ndimu na limao. Unakutana na mwingine utadhani haya. Kafu adha linnas, kuacha kuwakera watu, badhlu nada, kuwasaidia watu, asabru ala aladha, kuvumilia kero, lianna alinsana la yakhlu min adhiyati min nas, kwa sababu mwanadamu hawezi kuepukana na kutokuwakera. Ipo siku unaweza ukawakera watu. Sasa katika kunini akasema alwajhu talaq, uwe na uso, alwajhu talq, uwe na uso uliokunjuka, talaqatul wajhi, unakuwa na uso uliokunjuka. Hapa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mtu mmoja anaitwa Ashuj Abdul Qais. Mtume alimwambia Ashuj Abdul Qais akaambia, inna fika la khuluqaini yuhibbuhuma Allah, wewe bwana Ashuj ibn Abdul Qais una tabia mbili, hizo tabia mbili ulizonazo Allah anazipenda. Ya kwanza ni ipi? Alhilmu, we ni mpole, we ni mpole. Kama ni mpole, alhilmu ni mpole, walanat na utufu. Qala Rasulullah, yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, akhuluqaini takhallaqtu bihima am jabalani Allahu alayhima, hizi ni tabia ambazo mimi ndio nimejipamba nazo ama Mungu ameniumba nazo? Qal, Mtume akamwambia, bal jabalaka Allahu alayhima, Allah amekuumba na hizo tabia. Qala Ashuji Abdul Qais akasema, alhamdulillahi alladhi ja'alani ala ma yuhibbu, namshukuru Allah ameniweka katika tabia ambayo mimi ninaipenda. Tamam. Fundisho katika mafundisho tunayapata katika hadithi hii, sawa. Wujubu taqwa Allah, tunatakiwa tumche Allah subhanahu wa ta'ala, haithuma kana al-insan, popote atakapokuwa mtu. Liqaulihi ittaqillah haithuma kunta, sababu Mtume amesema muogope Allah popote utakapokuwa. Wadhalika bifili awamirihi, ni kufanya amri zake, wajtinabu nawahihi, na kuyaacha makatazo yake, sawau kunta fil alania, ukiwa katika wakati wa alan au katika sirri. Sasa hapa inakuja masala, inakuja swali, wa ayyuhuma afdal an yakuna fi sirri au fil alania, ipi iliyokuwa bora, ufanye kwa siri ama ufanye bayana? Fi hadha tafsilun, hapa kuna ufafanuzi. Wakasema Sheikh Uthaymeen asema idha kana idharuka littaqwa yahsul bihi taassi, ikiwa kuonyesha kwako wewe kitendo cha uchamungu itapatikana watu watakuiga, walittiba, na kukufuata, lima anta alayhi, kwa huo msimamo uliokuwa nao uchamungu, fahuna i'lanuha ahsan wa afdal, hapa kutangaza ule mtazamo wako wa kiuchamungu ni bora zaidi, ili watu wapate kukuiga. Walihadha madaha Allahu alladhina yunfiquna sirran wa alaniya, ndio maana Mwenyezi Mungu amewasifia wale wanaotoa sadaka kwa siri na wanaotoa sadaka kwa bayana. Allah akasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man sanna fil islami sunnatan hasanatan, yoyote atakayefanya jambo, ameanzisha jambo katika Uislamu, jambo zuri, falahu ajruha, atapata malipo yake, wa ajru man amila biha, na kila atakayefanya lile jambo aliloanzisha yeye jema, naye atalipwa ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Swali hapa linakuja, hapa inakuja masala, ama idha kana la yahsulu bil idhari faidatu falisraru afdal, ikiwa hakuna faida, yani ikiwa hakuna faida itakayopatikana kwa kuficha, yani Bora, falisraru afdal, kufanya kwa siri ni bora. Mtume anasema fi man yudhilluhumullahu fi dhilli, kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ataweka chini ya kivuli chake. Miongoni mwao ni nani? Rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, ni mtu ambaye ametoa sadaka, katika kuitoa ile sadaka akaificha, katika kuficha mkono wake wa kushoto haukujua kilichotolewa na mkono wa kulia. Hapa kinachotokea kingine ni kwamba mtu ambaye anatoa sadaka, katika kutoa hii sadaka anaficha. Kwa mfano, mtu anataka kumpa mtu shilingi 1000, anamtafutia timing, bana vipi, salama salama, aya bana, asante bana, basi, basi inshallah. Ina sasa huyu ametoa sadaka kwa siri. Sasa ikitokea huyu aliyepewa ndio katangaza, yule bana thawabu zake bado zipo, hazijaharibika. Lakini ikitokea yule aliyetoa ndio anatangaza na anamkera yule anayempa, basi na inawezekana anatoa sadaka, huyu aliyepewa sadaka hajui kama anasemwa, hajui. Lakini unapotoa sadaka, Mwenyezi Mungu anasema katika Quran, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mliomwamini Allah, msibatilishe thawabu za sadaka zenu bilmanni, kwa sababu ya kusimbulia, kusimanga, wal adha, na kero. Sawa, unakuwa unamsimanga sana mtu. Kwa mfano, mtu umemnunulia kanzu kama hii, sawa, umemnunulia kanzu kama hii ama kofia, mnakutana njiani siku moja, Sheikh Rusaganya, vipi ile kanzu bana? Ile kanzu vipi? Anasema mashaallah, kanzu nzuri sana. Ah, nilijua mbele ya watu, nilijua ile kanzu ni smart kwako itakufaa. Rafiki yangu yani unamnyamba namna hiyo mbele ya watu, sadaka umetoa hivyo. Maana yake ni kwamba wewe mwenyewe umedelete sadaka, umedelete kabisa. Sasa hapa tunapata mafundisho kwamba tukitoa sadaka jamani, iwe ni siri, tufanye siri ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kutuandikia thawabu katika haya tutakayokuwa tunayafanya. Mtume akasema ittabi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Sheikh Uthaymeen akasema anna alhasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika mema yanaondoa mabaya. Kwamba unafanya jambo baya, baada ya kufanya jambo baya umegundua ni baya, unaleta toba, badala yake unafanya jambo la kheri. Hilo ni jambo ambalo linakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hapa panatosha mpaka tutakapokutana tena katika kipindi chetu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakapokutana tena katika kipindi chetu cha 29. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.